Ndio heshima ya Tanzania. Kwa nawaomba katika mashindano mtakao kwenda kule Morocco muwe fahari ya Tanzania. Lakini naomba mkaikuze taswira ya Tanzania kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje. Tutapata nafasi ya kukutana Tanga, Dar es Salaam, tutakuwa na darasa zima. Nimeshawaambia wenzangu wizarani, nataka mtakaporudi Taifa Stars siku nzima tutaongea uzalendo. Hatutaongea siasa, tutaongea uzalendo. Uzalendo kwa nchi yenu, hilo tutaliongea sana. Lakini nyinyi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, nyinyi ndio mnaokuza diplomasia ya michezo. Kwa nyinyi ndio heshima ya Tanzania. Na ndio maana tuko hapa, tunapita njia mimi na waziri wa mambo ya nje kwa shughuli nyingine, kuna mikutano inaendelea hapa, lakini tumeona tuje. Sasa kwa umuhimu wa michezo hii nilikwisha mwelekeza na kibali kimetoka. Delegation ya serikali itaongozwa na, kama mnavyofahamu, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipa manaibu waziri wawili. Kweli ile wizara ni kubwa, ni wizara nne ndani ya wizara moja. Kwa hiyo nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa upendeleo alionipa mimi kunipa manaibu waziri wawili. Kwa hiyo tuna naibu waziri ambaye mmemzoea, baadhi yenu mmeshamfahamu muda mwingi, Mheshimiwa, lakini pia sasa tuna naibu waziri wa pili Paul Christian Makonda. Na katika mechi hizi za AFCON huko Morocco mtakuwa na Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Nadhani atakuwa anaungana na nyinyi muda wowote baada ya tarehe 20, 21 mtakuwa naye katika muda wote wa mashindano. Lakini Mheshimiwa Rais anawatakia kila la heri, na mimi nimemhakikishia kwamba mafanikio makubwa tuliyopata wakati wa CHAN wote kuingia robo finali halikuwa jambo dogo hata kidogo. Hebu wangapi ambao mlicheza CHAN? Mlio kwenye CHAN? Ndio. Yale mafanikio hayakuwa madogo hata kidogo. Kwa mara ya kwanza tumeingia nini? Robo finali. Na hilo sio jambo dogo. Kwa hata huku tunatarajia mafanikio makubwa zaidi katika AFCON kwa maandalizi ya AFCON ya 2027.